Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakati serikali ikiendelea kuhimiza Watanzania kuanzisha viwanda ili kufikia uchumi wa kati, wahitimu wa mafunzo ya ufundi VETA kutoka chuo cha MUAC Mlandizi Kibaha mkoani Pwani wamemwomba Rais John Magufuli kujenga vyuo vya ufundi vijijini ili kuzalisha vijana watakaomudu kufanya kazi kwenye viwanda hivyo na kujikwamua katika janga la umaskini. Wameyasema hayo Oktoba 30 mwaka 2018 wakati wa mahafali ya chuo hicho yaliyofanyika chuoni hapo.
Namuomba rais wetu aongeze shule za VETA vijijini ili tuweze kuwakomoa kutoa vijana katika wimbi la umaskini kwa kuwajengea viwanda na kutengeneza uchumi wa nchi yetu. Mafanikio yangu nikimaliza, nataka niwe mfanyakazi bora katika wa kujizalishia na kuzalisha na kujenga viwanda. Na waomba wazazi wawalete vijana wao VETA waweze kupata ujuzi.
Naye Happiness Baketa ameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kutenga bajeti ya kuwakopesha mtaji wahitimu wa mafunzo ya ufundi VETA ili waweze kuanzisha viwanda, njia itakayowawezesha kujiajiri na kuajiri wengine.
Nilikuwa naomba serikali ya awamu ya tano iweze kutoa mikopo kwa ajili ya vijana ambao wanaohitimu, ambao kwa wengi wetu kuna wengine unakuta hawana uwezo wa kuanzisha kiwanda kidogo kutokana na uchumi wa nyumbani kwetu. Pia tulikuwa tunahitaji vyuoni waweze kuongeza hata fani zingine ambazo zinaweza kuwa zimekosekana kwa vyuo baadhi. Tukiangalia vyuo mbalimbali vingine havina fani za kutosha. Unaweza ukakuta vyuo vina fani mbili au tatu.
Kwa mujibu wa risala ya wahitimu hao iliyosomwa na Paulo Paulo, amesema kuwa amefanikiwa kupata ujuzi wa fani walizojifunza kutokana na juhudi za walimu waliokuwa wanawafundisha.
Tulianza mwaka wa kwanza tukiwa na wanafunzi 37, lakini kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo maradhi, utoro na ukosefu wa fedha, tumehitimu wanafunzi 18 wakiwa wavulana 12 na wasichana 6. Miongoni mwa mafanikio tulionayo katika chuo chetu, tumepata mashine za kutosha katika kufanya practical, yaani mazoezi kwa vitendo, hususan katika fani ya ushonaji na useremala. Ndugu mgeni rasmi, mengine ni uwezo wetu kitaaluma na hata kiufundi. Ni kweli kuwa uwepo wa walimu bora umekuwa sababu ya chuo chetu kuwa katika hali ya juu kitaaluma na kiufundi pia ambavyo inatusaidia sana katika kupambana na changamoto mbalimbali zilizo katika jamii yetu.
Mgeni rasmi kwenye mahafali hiyo, Askofu Samuel Meena, amewataka wahitimu hao kuendelea na ubunifu kutokana na mafunzo waliyoyapata ili yawasaidie na kufikia malengo.
Tukiamka tutakuwa wabunifu. Tukiamka kwenye usingizi tukaziona zile rasilimali tulizonazo ambazo Mungu ametupa, nina uhakika vijana hawa walioondoka hapa kesho watakuwa na viwanda vyao. Huwezi kushona kwa kile tu ulichofundishwa na walimu, lazima uende zaidi. Kuna soko zuri kule Nairobi, angalieni fashion zilizopo duniani. Si vibaya kushona kufuatana na wakati. Usishone mashati ya kizee kama yale pale, hayanunuliki. Shona mashati na nguo ambazo vijana wanapenda kuvaa, lakini zenye maadili.
Awali mkuu wa chuo hicho David Chikawe amesema kutokana na sera ya nchi ya kuelekea uchumi wa viwanda, chuo hicho kinatarajia kuongeza fani nyingi kwa wakati ujao ili kuwezesha vijana wengi kupata fursa ya kujiunga na kupata ujuzi.
Mafanikio yetu ni kwamba jamii sasa imeanza kutambua, kwa sababu hapo nyuma tulipata wanafunzi kutoka vijijini, lakini sasa tunaweza kupata wanafunzi hata kutoka katika mji wetu wa Mlandizi na vijiji vinavyozunguka. Kwa tunashukuru Mungu kwa jambo hilo.
Lakini pia wanafunzi ambao walihitimu wale wachache mwaka jana kwenye CJ wote walifaulu vizuri kabisa kabisa wote. Kwa tunawapongeza walimu na tunawapongeza wanafunzi waliofanya vizuri, na leo tutawapa zawadi pia wale waliofanya vizuri. Na lakini pia tuna mafanikio kwamba walimu wetu kama walivyosema ni bora. Ukweli ni walimu bora, wanafahamika sana. Katika sehemu nyingi kuzungumza Mwalimu Makange, kuzungumza Mwalimu Shilima, wanafahamika sana, ni walimu wazuri. Sisi kwetu tunaona kama ni mafanikio mazuri. Lakini pia tunao vifaa vya kutosha. Kwa kweli, kwa jambo hilo tunashukuru, vifaa vya kufundishia kwa fani hizi tatu tunazo. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wote kabisa, na kwa wazazi na majirani zetu ambao wanapenda kuleta watoto wenu, niseme tu kwamba akija mahali hapa atapata ujuzi wa kutosha, kwa sababu vifaa vya kufundishia tunavyo vya kutosha.